Tumsifu Yesu Kristu. Mungu ni mwema kila wakati. Tunamshukuru Mungu aliyetuwezesha kufika siku ya leo tunapoanza kipindi hiki cha Kwaresima, kipindi cha neema. Maisha yetu ya kiroho ni sawa sana ujenzi. Unapojenga nyumba unaangalia msingi uwe imara, lakini vile vile inabidi uangalie nguzo zitakazobeba uzito wa yale yatakayokuwa juu yake. Usipoangalia hivyo, nyumba yake inaweza kubomoka kirahisi. Na baada ya kufanya hivyo, unahitaji vile vile kuangalia kila wakati, ili pale ambapo naona pameharibika uweze kufanya ukarabati. Na mtu anayependa nyumba yake mara nyingi ni msafi, anaisafisha, anaangalia kila kitu kiko sehemu yake ili aishi palipo pazuri. La sivyo, akiwa mchafu kutakuwa mende, kunguni, na matokeo yake atapata magonjwa mengi. Ndivyo hivyo hata katika maisha yetu ya kiroho, lazima yajengwe na lazima kuwe na msingi na nguzo imara, na lazima kila wakati kuwe na ukarabati wa maisha hayo, kuangalia wapi pameharibika, wapi pamevunjwa na panakuwa ni chanzo cha shetani kuingia kirahisi katika maisha, ili pazibwe hapo na wewe uweze kuwa wa Mungu kila wakati. Tunapoanza kipindi hiki cha Kwaresima, katika siku hii ya Jumatano ya Majivu, kwanza kabisa katika antifona ya mwanzo tunaambiwa kabisa kwamba E Bwana, wewe wavipenda vitu vyote ulivyoviumba, wala hukichukii kitu chochote kilichomo. Mungu anatupenda sana. Mungu ana huruma kwetu, na ndio maana anatupa nafasi kila wakati. Na tunapoona injili yetu ya leo, ndio hiyo inayotuelezea na kutukumbusha nguzo tatu za maisha yetu ya kiroho, kuonyesha kwamba maisha yetu ya kiroho yamejengwa katika mwamba imara, si katika mchanga, ila katika mwamba. Nguzo tatu hizi ndizo zinazotuendesha katika maisha yetu ya kiroho kumwelekea Mungu kila wakati. Katika injili ya leo tumeambiwa nguzo ya kwanza ni sala, kusali. Sala ni mawasiliano na muumba wetu. Tunawasiliana na muumba kwa sababu tunamfahamu, na tunafahamu kwamba lengo letu na lengo la maisha yetu hapa duniani ni kumjua yeye, kumpenda yeye, kumtumikia yeye, na hatimaye kujiandaa kufika kwake. Na kwa sababu hiyo, kuwasiliana naye muumba wetu, baba yetu, ni msingi katika maisha yetu ya kiroho. Kuongea na Mungu ni mahusiano yetu na yeye. Na katika mahusiano haya yana sehemu mbili katika sala zetu. Kwanza tunaongea naye, na kwa sababu hiyo kama watoto wa Mungu lazima tuongee na Mungu. Tutaongea na Mungu kumpelekea shida zetu, tutaongea na Mungu kuomba baraka, tutaongea na Mungu kusema tumekosa, na tutaongea na Mungu kumwambia kwamba tunakushukuru kwa yote unayotujalia katika maisha yetu. Na tutamuomba Mungu ulinzi katika yote na hatari mbalimbali za ulimwengu huu ambao ni geugeu. Tutaomba ulinzi wake na tutaomba uwepo wake kila wakati.
Na kwa sababu hiyo tutaona kwamba katika kuongea naye ni utambulisho wetu kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Na ndio maana katika Injili hii tunakumbushwa hilo, tusali. Na sasa kama ni kuongea naye, lakini vile vile ni kusikiliza anatuambia nini. Katika sala lazima uwe na muda wa kusikiliza Mungu anakuambia nini katika maisha yako. Anaweza kawa anakukosoa, anaweza akawa anakufundisha, anaweza akawa anakuelekeza kwa sababu umefanya vizuri na kukuambia leo umefanya vizuri, dumu katika njia hii. Na kwa sababu hiyo lazima tuwe na muda wa kusikiliza. Tunayo rozari, tunasali kila siku rozari. Rozari si kwa ajili ya kuvaa tu shingoni, kuweka kwenye magari, ni kwa ajili ya kusali. Tunao muda huo. Na vile vile tunayo maandiko matakatifu. Yule ambaye ni mtu wa sala, mcha Mungu, mchaji, ana muda wa kusoma neno la Mungu na kulitafakari. Neno hili limuongoze, limuunde na limkarabati vizuri, atambue wajibu wake kama muumini. Lakini vile vile tuna muda wa ukimya, hasa tukitambua sehemu hiyo katika dunia hii ni ngumu sana, kuna kelele nyingi. Ukitambua, unaangalia wakati mwingine sisi wenyewe ni waumini tunakuja na simu zetu ziko on na zingine tumeweka kwenye vibration. Wakati mwingine zinatushawishi tuzifungue tuangalie nini kinaendelea. Na wakati mwingine tunajisahau, tunaweza tukafanya biashara kanisani. Utulivu shida, hatuna utulivu. Sasa tutasikiliza lini sauti ya Mungu? Sauti ya Mungu inayotuambia njia unayoenda wewe ni mbaya sana, umepotoka, umepotea, rudi. Kama tuko katika kelele, kama tuna utulivu, tutasikilizaje sauti ya Mungu inayotuambia umetelekeza familia yako, uko bize mno na mambo ya dunia, una wakati huu utulie, uwe na muda wa familia yako, uongee nao. Katika kelele tutasikiaje sauti ya Mungu inayosema siku hizo wewe mvivu, husali jumuiya ndogo ndogo? Tutawezaje kusikiliza sauti ya Mungu kwenye kelele inayotuambia siku hizi huwajibiki kanisani na umeona Ukristo ni mazoea? Na tutasikiaje sauti ya Mungu ikituambia wewe muumini unaenda kukomunika huelewi unachokipokea, na ndio maana unatangatanga? Kama hatuna utulivu. Kwa hiyo utaona kwamba sala ambazo ni mawasiliano na Mungu, sala ambayo inatuonyesha kwamba kila tunachokifanya kiendane na mapenzi ya Mungu. Kama tusipoiangalia kwa mtindo huo, tutakuwa tunaigiza zaidi. Na ndio maana sentensi ya Kilatini kila mara nairudia mara nyingi, ni nzuri, inatuelekeza. Sentensi moja nzuri ina sehemu nne, ninazitaja kwa Kiswahili. Sasa kanuni ya sala ni kanuni ya imani na ni kanuni ya matendo na vile vile ni kanuni ya maisha. Jinsi unavyosali ndivyo unavyoamini, ndivyo unavyotenda na ndivyo unavyoishi. Haya mambo yote manne yanaenda pamoja, hayaachani. Ndio huyu muumini huyu anayemjua Mungu. Kwa hiyo ndio maana nguzo hiyo ni muhimu, Tunakumbushwa katika kipindi hiki cha Kwaresima watu wa sala. Lakini nguzo ya pili tunayoambiwa, tunaambiwa kufunga. Ndio hapo tunaangalia maisha yetu. Kwa yule ambaye anatathmini maisha yake kila wakati, anapekua dhamiri yake kila wakati, atatambua umuhimu wa kufunga. Kufunga kunatusaidia tuweze kuweka chini ya ulinzi au chini ya mamlaka ya Mungu utashi wetu. Na kule kufunga kunatufanya tutambue mapenzi ya Mungu na tuyatimize. Kufunga kunatufanya tutambue kwamba kiburi ni kibaya, kinafunga milango ya neema ya Mungu, na kwa sababu hiyo tunashindwa kupata neema hizo, na kwa sababu hiyo tunashindwa kumfikia Muumba, kwa sababu sisi wenyewe tunajifanya waumba miungu, na kwa sababu hatuwezi kufika huko. Kwa hiyo unapofunga, kufunga kuna kufanya uweze kushinda vilema vyako, uweze kushinda adui mwovu anayekujia katika maisha yako, na umtambue Mungu peke yake, na useme mapenzi yako yatimizwe. Kufunga kuna kuongoza katika hilo. Na ndio maana tunapoambiwa hilo, kufunga kunatufanya tutambue ndugu zetu, kutambua kwamba wenzetu wote ni ndugu, na kunatufanya tutambue kwamba utajiri wetu si vitu tulivyo navyo. Utajiri wetu ni upendo wa Mungu na jirani. Na kwa sababu hiyo kuangalia wahitaji kwa namna ya pekee, kuangalia wahitaji. Ndio maana nafunga, najinyima ili niweze kuangalia hiyo. Ndio maana unapofunga utakuta kwamba inaendana na sadaka, nguzo ya tatu, sadaka, matendo ya huruma, upendo katika matendo. Nasema nampenda mwenzangu si tu katika maneno, nampenda mwenzangu kwa sababu najua ni sura na mfano wa Mungu, namuona anavyoteseka, namuona anavyohangaika, hana furaha, hana amani. Nawiwa kuwa chombo cha kuleta amani, chombo cha kuleta faraja kwa wenzangu. Na ndio maana utaona kwamba matendo ya huruma haya, kuna matendo ya huruma ya kiroho, matendo ya huruma ya kimwili. Nahitaji kualisha wenzangu. Na ndio maana utaangalia, si kwamba nataka nifunge kama dini zingine zinavyofunga. Nafunga kwa kuwafikiria wenzangu. Natoa sadaka hii na waangalia wenzangu. Ndivyo tunavyoambiwa katika kipindi hiki. Na hizo nguzo tatu ni muhimu tulivyotajiwa katika Injili ya leo. Ndio maana somo la kwanza linatuelekeza kabisa kwamba maisha yako usipokarabati unapotea. Nabii Yoeli katika somo la kwanza anatuambia kabisa, rarueni mioyo yenu, si mavazi yenu. Tunararueje mioyo yetu? Angalia, unapoanza ukarabati wa nyumba, unatindua, unaona hiki kimeharibika, unakitoa, unakitupa nje, unaweka kipya. Rarua moyo wako, pekua moyo wako, mkaribishe Bwana wako. Fanya upatanisho na Mungu wako. Ndio kurarua huko. Upekue, uangalie kabisa kuna madhara gani. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, ukiangalia kioo chako ni rahisi sana kutambua kwamba Sipendi pua yangu hii, na kama sipendi pua niende kwa wataalamu wakanichonge. Kuna watu wanachonga pua Anaona kabisa kwamba pua langu la Kiafrika limebonyea hivi liko lipo hivi, nataka niwe pua ya kizungu imeenda imechongoka. Kwa hiyo unaenda na karabati. Mwingine anasema kwamba naona kwamba rangi yangu ovyo hii, nataka ni nyeusi mno, naona kama nakuwa kama mkaa, nataka niwe mweupe kama wazungu. Anawaendea wataalamu wa meza hiki kidonge, anakuwa mweupe, lakini weupe wake wakati mwingine ndio unatisha hivi. Watu wanaenda hivi. Kuna wataalamu wa mtindo, kuna wataalamu wa makeup, lakini unapokuja kwenye maisha ya kiroho unahitaji kuwa mnyofu, kukubali ukweli kwamba wewe ni mdhambi, na kwa sababu hiyo utaona makovu yanayofanya roho yako isiwe na shepu nzuri. Ni wewe tu unabidi utoe uamuzi, na utaona homa mbalimbali za mihemko yako, hasira, chuki, na vinginevyo, tamaa mbaya. Ni homa hiyo utaiona kama umefanya uamuzi katika unyofu kwamba nahitaji sasa kukarabati roho yangu, ndio utaingia mwako sasa, utakubali ukweli. Na anayekwambia ukweli katika utulivu ni Mungu mwenyewe, anakueleza, mwanangu, wewe ukweli kabisa ulivyo, wewe una majivuno sana, wewe una kiburi sana, wewe mchoyo sana, wewe ukubali kwamba mimi ni mchoyo. Bwana, naomba unikarabati, naomba nianze upya, nifanye metanoia ili niingie katika ushirika wa wenzangu, na baadaye niweze kuwa ni mtu wa huduma na niweze niwe kuwa mtu wa kutangaza neno la Mungu. Na ndio maana katika sheria za dunia hii hata siku moja hutaingiliwa mambo yako ya ndani. Ukisema kwamba unafikiria, unasema jamaa lile lilivyo, mimi natamani nichukue kisu nilichinje, hayo ni mawazo yako, lakini sheria haitakutia hatiani kwa sababu umewaza kuua. Lakini utakapoanza tu kusema nachukua kisu, unashikwa. Lakini kwa Mungu si hivyo. Mungu anatujua tulivyo, hata kawazo kadogo, matendo unayojidai kwamba umejificha, anakuona. Na ndio maana unapoungama, unapobadili mwelekeo wako, lazima utambue nyanja zote za maisha yako, na hivi uangalie maisha yako kwa ujumla, mawazo yako, fikra zako, mitazamo yako.
Ngoja tupitishe kwenye feni.
Fanya metanoia, fanya uongofu na uweze kukubali. Ukikubali hivyo, utakuwa mtu ambaye, na ndio maana Injili ya leo katika nguzo hizo tatu za maisha yetu ya kiroho inatuambia jamani, angalie namna unavyojifanya, unavyosali, angalia sala zako, unavyofunga, angalia kufunga kwako, unavyotoa sadaka zako,
Ungezungusha mara mbili haiko kuchomoka. Sasa mpaka amalize kuhubiri. Ah, sikiliza. Angeizusha tu Ingezungushwa tu sana.
Nipitishe kwenye feni hapo.
angalia kutoa kwako sadaka. Sababu uwe ni mtu mwangalifu, usifanye maonyesho,
Fanya hivi.
usifanye maonyesho.
Inapita.
Naomba kiti hapo.
Nia yako iwe na Mungu wako,
Naomba kiti.
Naomba hicho kiti.
ndipo utaweza kufanya vizuri na kuweza kuzitenda vizuri nguzo hizi tatu.
Ndio maana nasema uchomoe tupitishe hicho hapo.
Utasali vizuri, utatoa sadaka zako vizuri, na utakuwa ni mtu ambaye unafunga, unatoa sadaka, unasali vizuri, kwa kuangalia kwamba Mungu yuko mwako, ni mwalimu wako, yuko na wewe, anaongea na wewe.
Umechomoa? Pitishe.
Na katika hili usome alama za nyakati, usome alama za nyakati, na alama hizi za nyakati uzitafsiri kadiri ya mwanga wa Injili. Na ndio maana tupo katika ulimwengu huu. Tunapoanza Kwaresima, tuko katika ulimwengu huu Ulimwengu huu ambayo ni mambo ya ajabu tunayaona. Kwanza sisi wenyewe tunaangalia kwamba inaonekana tumepoteza mwelekeo. Ukiangalia familia zetu, malezi duni, hatupo karibu na familia zetu. Malezi duni haya, tuko bize mno na mambo ya dunia. Tunachelewa kazini na tunafanya kazi hiyo, tunarudi usiku, watoto wetu hawajawahi kutuona na wafahamu hata tabia yetu tulivyo. Tutawarithisha nini? Si mahali yetu tulionayo, hata uwe na nyumba nyingi tu. Na ndio maana tukiwa na nyumba nyingi, uwe na kitanda kizuri, ukianza kuumwa wewe angalia wewe mwenyewe. Ukianza kuumwa utamani kulala kwenye kitanda chako kizuri kile, utaona ulale kwenye sakafu. Na jinsi siku zinavyoenda utaona hata kwenye nyumba utaki ukalale nje pale kwenye mti. Ulikuwa unalala kwenye mgodoro, nataka ulale kwenye mkeka. Kwenye mkeka mwisho anasema mimi nataka nilale kwenye vumbi, ndio unaishia hivyo kwenye vumbi. Ndio maana leo tunakumbushwa kwamba mwanadamu, kumbuka wewe ni mavumbi na uvumbini utarudi. Na kwa sababu umkumbuke muumba wako. Angalia familia yako, ni zawadi kutoka kwa Mungu. Tunza watoto wako uliopewa zawadi ya Mungu hiyo. Wasiliana, shirikiana na majirani zako, ni zawadi uliopewa na Mungu. Angalia kanisa hili, ni zawadi ya Mungu. Shirikiana, ni familia hii ya Mungu. Wote ninyi tunashiriki kikombe kimoja na mkate mmoja, tunakuwa wamoja, washirika. Kwa sababu hiyo lazima tuangalie hayo. Lakini sasa usipoangalia unapotea. Watoto wetu tumewasahau, hatufuatilii wanafanya nini, hatufuatilii maisha yao, na matokeo yake tunaona mambo yanayotendeka ya ajabu, mafundisho wanayoyapata ya ajabu. Na leo hii hata vijana wetu hawa kiangalia, Jumamosi watu wameanzisha klabu za kukimbia, mazoezi kukimbia, jogging. Jumamosi ni wakati wa kwenda kwenye jumuiya, kijana wako anaenda kwenye jogging kwa sababu wakati watapata soda. Propaganda hizo. Akitoka huko amerudi atakula chakula cha mchana ulichoandaa wewe, lakini useme neno lolote. Jumapili asubuhi anaenda jogging, anaenda kukimbia mazoezi, akanywe soda. Wakati ni wakati wa misa. Usiyaone yote yanayotokea haya kwamba ni yapo tu, lakini haya yote yana makusudi ya kufifisha imani yetu. Na si hilo tu, katika malezi. Leo hii tunaona mitaani ushoga umetapakaa. Umetoka wapi? Ukiangalia mama kanisa anatualika, anasema tufanye utamadunisho, na Waafrika tuna tunu nzuri ambazo zingeingia hapo tungefurahi. Kwa mfano, tunu mojawapo ya Waafrika, malezi bora kwa watoto. Na malezi haya ni malezi shirikishi na furaha ya kuwa na watoto. Leo tunaanza kukataa watoto, tunapotea sisi. Leo hii tunakataa watoto, ndio maana kuna utoaji wa mimba. Hayo tunayoongea sasa, mashoga hayo yanafanya nini? Na yanadai haki yafunge ndoa. Ndoa gani? Kinyume na mapenzi ya Mungu na mpango wa Mungu alivyoweka. Tulipokuwa katika mwaka wa familia, tulikuwa tunasali kabisa kwamba sisi tumepewa jukumu la kuendeleza kazi ya Mungu, mojawapo hiyo ya uumbaji. Tumeenda wapi? Leo tunaona watoto wetu wanavaa hereni, watoto wa kiume hereni, wanapaka wanja, tunafurahi tu. Yanatembea mengine ya kiume yanatembea kama wadada, tunafurahi tu. Leo tunaona watoto wanashambuliwa, wazazi tupo. Mpaka tukumbushwe, hatujui wajibu wetu. Hatujui wajibu wetu kwamba labidi tulinde watoto. Leo mama kanisa anatukumbusha na kutualika, Tuweze kulinda watoto. Ulinzi wa mtoto ni pamoja kuangalia afya yake, kuangalia malezi yake, kuangalia kwamba anapata elimu, anapata malezi bora na imani yake anarithishwa vizuri. Lakini si kuacha tu waende ili mradi. Sasa saizi tunaachilia tu. Tunaachilia tu. Tunafikiri kwamba tuko katika ulimwengu wa kisasa, kwa hiyo tuende na kisasa. Hicho kisasa kinatufanya tuwe si tena binadamu kama wanyama hivi. Leo kunakuwa na viwanda vya watu. Vinaelezwa katika mitandao, viwanda vya watu. Hawa watakaotoka kiwandani watakuweje? Binadamu, roboti? Hatujaangalia hiyo. Na ndio maana tunapoingia katika Kwaresima tunapakwa majivu, tujifunge kweli nguo za magunia kwamba tumepotea. Turejeshe hadhi yetu ya binadamu na hadhi yetu ya kulinda matakatifu ya Mungu. Tulinde imani yetu, ishi imani yetu, na tuweze kuitetea na kuishirikisha kwa watu wengine. Tunapoingia katika Kwaresima tuangalie hivyo, tusali na kila mtu atafakari hivi, tunaelekea wapi yanayotokea. Watu hawapendi tena watoto. Watu wamejaa kwenye mapropaganda hayo yanayoharibu afya za watu kwa ajili ya raha tu. Ndio maana tufunge. Kufunga kunatufanya tuepukane na raha hizo, anasa. Kunatufanya tuepukane na ubinafsi, tuweze kujifahamu kwamba ni ndugu sisi. Tuangalie wenzetu. Na kwa sababu tunapoanza Kwaresima hii, tumuombe Mungu, tumuombe Kristo aliyeteseka kwa ajili yetu, na kweli turarue mioyo yetu, aingie huko ndani yeye, na tuweze kufuata dhamiri zetu ambapo tunaongea na Mungu wetu. Tuweze kuwa na muda wa utulivu ili Mungu aweze kuongea na sisi watoto wake. Na matokeo yake hatutatangatanga, hatutaona kwamba Mungu yuko sehemu fulani. Tutaona Mungu yupo nasi. Kama Mtakatifu Agustino anavyosema, wakati alipomuona Mungu mwake nyumbani mwake, ndani mwake, alisema nimechelewa kukufahamu, kukupenda, e uzuri uliye wa kale, uliye wa sasa. Nimechelewa kukupenda. Na sisi tuingie ndani mwetu katika utulivu. Tunaambiwa katika nguzo hizi tatu hizi tunazotembea nazo katika maisha yetu ya kiroho, tunapokumbushwa katika kipindi cha Kwaresima, tuingie mwetu, tusitange tange huko. Nafikiri kwamba misauti hiyo, Mungu wangu, ndio sauti ambayo ndio Mungu anakusikia. Hapana, ni nia yako na moyo wako upo wapi? Ndio hapo Mungu anakusikia. Unapofunga nia yako hiyo, Mungu anakuona. Unapotoa sadaka zako hiyo, nia yako hiyo, Mungu anakuona na atakupa baraka na atakuongoza na atakubariki kila siku, atakuneemesha kila wakati. Lakini ukianza kutafuta utukufu wako, waseme mimi na kipaji fulani, mimi naweza nikaponya pepo, nikapunga pepo, naweza nikaponya watu, naweza nikafanya nini, mwisho nafufua watu, mwisho nimeenda mbinguni, nadanganya watu. Ndugu zangu wapendwa wa Katoliki, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema. Tumurudie Mungu huyu kwa kurarua mioyo yetu, si mavazi yetu. Mfungo wetu wa Kwaresima uangalie ndani mwetu mkoje, mkarabatiwe humo ili Mungu aishi. Familia zetu ziwe mahali pa sala. Familia iwe ni sala ya, iwe ni elimu, ni shule ya sala, ni kanisa la nyumbani. Kila familia iwe na mahali patakatifu ambapo wanakutana na Mungu wao katika familia yao. Tusipofanya hivi tumepotea, na mazoea yanatuua, yanatufanya tutende dhambi. Na kwa sababu hiyo tufanye toba ya kweli. Maana ya maisha yetu yanatokana na kwamba Mungu yupo nasi. Lakini tukijidai kwamba sisi binadamu, Maisha yetu hayana maana, ni mavumbi tu, na mavumbini tutarudi. Tunapopakwa majivu, kila mtu atafakari hivi. Hivi mimi niko mpaka saa hizi Kwaresima hii, wangapi wamekufa? Kwa mimi niseme kwamba ndio Mungu ananipenda zaidi kuliko hao? Hapana, umepewa nafasi. Kuna mambo mengi hujatimiza, timiza sasa. Tumwombe Mungu atusaidie katika kipindi cha Kwaresima tunapoanza hivi, atuongoze na atukumbushe yote. Tutambue wajibu wetu kama waumini. Tumsifu Yesu Kristo.